Ulikata tamaa mpaka unasema bora nife.
Ndio.
Ulisema bora nife, ilikuwaje?
Yaani ilifika sehemu mpaka nikajinyonga kabisa.
Ukachukua kamba ukajitundika, ukaokolewa.
Ndio. Ndio.
Ikawaje?
Niliokolewa. Baada ya hapo nilipata, yani nikaondoka. Kuna sehemu naenda kufanya kazi, nikarudi, nikaja hapa kwa mara ya kwanza. Nikadaka maneno.
Ukaja kwa mara ya kwanza, ukaja hapa.
Nikadaka maneno, nikalipiwa madeni, nikapata mtaji.
Ya, ulikuja hapa nikakutamkia.
Yaani uliongea, yani uliongea tu,
Nilitamka nikiwa madhabahu kama ninavyowatamkia watu hivi.
kuna mtu alikuwa anatoa ushuhuda, nikajiunganisha naye. Ndio.
Ukaenda kulipiwa madeni.
Nikalipiwa na mtaji nikapata.
Milango ikafunguka, ukalipiwa na madeni. Na mtaji ukapata. Kutoka kujinyonga hujanyonga tena. Baada ya kufika hapa ulikuja mara ya kwanza.
Yeah, ndio kwa mara ya kwanza, ni kwa mwaka huu ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Baada ya kufika roho ya mauti ikapigwa pembeni.
Nikapigwa pembeni.
Wala roho ya kujiua haipo tena.
Haipo.
Uzito ikaondoka. Unajua ni katika ulimwengu wa roho njia zake tulifuatilia njia walizomfungia tukaondoa beria, alafu Mungu akakutanisha na watu sahihi. Alipokutana na watu sahihi akaanza kupokea heshima, akapokea na mtaji. Natamka roho yoyote iliyokaa mbele yako, nakwambia hivi jamaa, hata nisipokuwekea mikono uondoke kama ulivyokuja. Nisikilize mwanangu, roho hii imepigwa, lakini kwenye paji la uso, kwenye paji la uso ninaona kifo wanatega kwako tena, sababu kuna vitu vya watu umeharibu. Kitachotokea ninaona wanakutegea ufe kabla hujamaliza mwaka huu tena.
Unapoongea ni kweli
Kinachotokea na kuona naenda nyumbani kwako, kuna saa unakaa unaona roho ya kifo, hofu.
kabisa. Usiku ya nyongwa kwa mkali niliota nimenyongwa, kushtuka kweli ninanyongwa na nikapigwa na kibao.
Umeota ukapigwa na kibao. Angalia, niko nyumbani kwa mtu, niko kitandani, tayari ameshaandaliwa kifo afe kabla hajamaliza mwaka huu. Kwa nini? Alipokuja hapa aliharibu vitu vya watu. Mwanangu, umekuja hapa, natamka vitu vya watu vizidi kuharibika.
Amen.
Walikupiga kibao.
Yaani niliota nimenyongwa, kushtuka kweli nimenyongwa, lakini sioni mtu anayeninyonga. Nilipoomba nikapigwa kibao.
Hao ndio watu nimeitiwa. Kwenye paji la uso wameandika tutamnyonga. Kuna vitu viwili wanamtegeshea, wamnyonge kwenye ndoto, akutwa amekufa tu, haijulikani amekufa nani. Ndio ile mtu anakufa anaenda kupimwa, anaambiwa pressure. Lakini pia kuna kitu cha pili wanaona, wanamtegeshea afe na gari, agongwe aondoke. Vitu vile wanashanga kabla ya mwaka huu haijaisha, huyu anatakiwa azikwe. Napotabiri huyu, kama walipanga kwako utavuka salama.
Amen.
Sema basi utavuka salama kwa jina la Yesu. Nataka niategue. Hawa hapa wako kitandani kwako wanakusubiri. Eti wanamnyonga mtu. Mtu anaomba anapigwa kofi. Eti walikupiga kofi kabisa.
Nilipigwa kibao, ni kibao kabisa, nimesikia hivi kabisa na maumivu kasi.
Pap. Umeona hicho kitu? Nikikwambia nyumbani kwako kuna maadui, amini, japo huwaoni wewe. Wanakuangalia tu hivi. Ukapigwa kibao pap.
Yaani nimepigwa kibao nikasikia kabisa maumivu kabisa, yani nimepigwa.
Mpaka unaamka asubuhi unasikia tu maumivu.
Na kuna safari nilikuwa nimepanga na gari ambalo nilikuwa natamani, yaani nilikuwa nimepanga ndo nalipanda, nikaota. Kwanza Jumatano nilikuja hapa nikaonyeshwa ajali. Nilikuwa nimelala nikaonyeshwa nimepanda hilo gari.
Ukaonyesha umepanda gari umekufa.
Yaani nimegongana na lori, mimi tu ndo niliyekufa, wengine hawakufa.
Ukafa. Nimesemaje?
Yaani mpaka leo asubuhi dadangu alikuwa ananikatia tiketi, ikabidi nikuje nikate.
Ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda. Imba basi. Ananiwazia